Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Esther Moshi.
Esther Moshi. Umetoka mkoa gani? Natamani kujua.
Nimetoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes.
Dar es Salaam kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho au umekuwa na mapenzi tu kwamba lazima nifike Chato?
Mimi nilisema kwa nia yangu, kwa upendo wangu wa rais wangu marehemu John Pombe Magufuli, lazima nije kuzika, sio kuaga.
Ndio. Lazima uje kuzika.
Lazima nije kuzika na nimetimiza hilo. Tumedrive kutoka Dar es Salaam mpaka hapa karibu kilomita 1200 au 300 hivi. Tumeingia leo na bahati nzuri tumefika salama, tunamshukuru Mungu. Tumempokea hapa, tutakuwa mpaka siku ya mazishi.
Kitu gani ambacho unaweza ukamzungumzia Dr. John Pombe Magufuli ambacho kimekusukuma kutoka jijini Dar es Salaam kusema kwamba mimi siagi tu na kuja kumzika Dr. John Pombe Magufuli nione kabisa amepumzishwa?
Yaani kitu kikubwa kwanza ametubadilisha Tanzania.
Ndio.
Kwanza kabisa kutuaminisha kwamba corona haipo. Watanzania tumekuwa tunafanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi sana bila kuwa na woga, kwa sababu aliamini kabisa kwa uwezo wetu tuliokuwa nao Tanzania, tukisema kwamba atuweke ndani hatutaweza kuperform, hatutaweza kuendelea, tutakufa maskini, hatutafanya kazi.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, ametujenga kufanya kazi. Kila kijana unayemwona sasa hivi anafanya kazi. Kila kijana unayemwona sasa hivi anawajibika apate shilingi yake.
Ndio.
Na naamini kabisa aliyemwachia pia anaweza. Mama yetu Samia Suluhu anaweza 100%.
100%.
Tuko pamoja naye.
Asante sana.
Mungu atusaidie.
Pole sana na nakushukuru sana kwa sababu umetoka jijini Dar es Salaam na umefika Chato pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea kuongea na watu mbalimbali tofauti tofauti, kisha baadaye tutarejesha matangazo haya katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Dada yangu, pole kwanza kwa msiba.
Asante, pole yetu pamoja.
Asante. Jina lako ni nani?
Naitwa Joan.
Joan.
Ndio.
Joan, pengine tutazame hivi kidogo Joan. Joan, kwa namna gani nimekuona tangu tumefika hapa na mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa na uso wa huzuni, ukiwa na tafakari jambo fulani, kitu gani ambacho unasikia ndani ya moyo wako unaweza kuzungumzia kuhusiana na kifo cha Dr. John Pombe Magufuli?
Kitu cha kwanza naumia kwa sababu nimempoteza shujaa, mtetezi wa wanyonge, mtu ambaye ni jasiri, hakuogopa kufanya kitu kwa maslahi ya watu wa hali ya chini, na alijitoa hali yake, alijitoa kwa moyo wake wote kupambania haki ya mtu maskini na mtu wa hali ya chini kama sisi.
Ndio. Ndio. Na umetokea mkoa gani?
Kwa hiyo mimi nimetoka Dar es Salaam Tabata.
Na umefika hadi huku?
Ndio. Sisi tumetoka toka Dar es Salaam na msafara tumekuja Dodoma, tukaja njia zote mpaka tumefika hapa Chato.
Ndio.
Tumekuja kumsindikiza baba yetu kipenzi chetu, shujaa wa Afrika.
Shujaa wa Afrika.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea moja kwa moja, nazungumza na watu wengine hapa waweze kutuambia namna gani wamepokea msiba huu, na hama kwa hakika wengi wameguswa na msiba huu ambao ni mzito kabisa, msiba wa Dr. John Pombe Magufuli. Jina lako ni nani?
Bwana, mimi naitwa Mashaka Joseph Mwandalima, mwenyeji wa Dar es Salaam.
Ndio. Umetoka na wewe Dar es Salaam.
Nimetoka Dar es Salaam ndio.
Joseph, ninapokutazama naona na huzuni, najua tumeondokewa na mpondo wetu, lakini wewe kama kijana Dr. John Pombe Magufuli utamkumbuka kwa yapi kama kijana wa Kitanzania?
Mara mimi kama kijana wa Kitanzania, Dr.
Ndio.
John Joseph Magufuli nitamkumbuka kwa mengi aliyoyatenda katika nchi hii.
Ndio.
Kwanza tukiangalia maendeleo tu kwa ujumla katika taifa letu, nafikiri imekuwa ni gumzo kwa dunia nzima, sio Tanzania pekee au Afrika, no, ni kwa dunia nzima.
Ndio. Ndio.
Ameonyesha mambo mengi kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya wananchi wa hali ya chini.
Ndio. Ndio.
Tunaona barabara zilivyo sasa hivi Tanzania, Dar es Salaam imebadilika kwa kiasi kikubwa. Angalia Chato yenyewe jinsi inavyoonekana. Kila mwananchi alikopita, nafikiri watu wameona.
Ameona namna gani alifanya kazi.
Wameona jinsi gani alivyofanya kazi.
Ndio.
Ndio.
Utarudi Dar es Salaam baada ya mazishi?
Ya, baada ya mazishi nitarudi Dar es Salaam.
Ndio. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kuchukua hatua na kuja kumzika mpendwa wetu Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, shukrani sana.
Nashukuru sana kaka.
Ni baadhi ya kijana huyu ambaye ametoka jijini Dar es Salaam na amesema kabisa lazima afike hapa Chato kuweza kuja kutoa kumzika baba yetu Dr. John Pombe Magufuli. Jina lako ni nani dada?
Kwa majina naitwa Dorika James, ni mzaliwa wa Chato, lakini nafanya kazi wilaya ya Muleba.
Ndio. Chato.
Nimekuja kuomboleza kifo cha mpendwa wetu, shujaa wetu Magufuli, kwani alitupenda watumishi, alipenda wanyonge, alipenda pia mama ntilie na mama chinga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Apumzike kwa amani na tunamwombea kwa Mungu. Watanzania wote tunamwombea.
Apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani. Pole sana dadangu, pole sana.
Asante.
Watumishi pia wanaofanya kazi katika ofisi za umma nao wanakiri kwamba Dr. John Pombe Magufuli hama kwa hakika amewafundisha namna ambavyo wao wanapaswa kuwa na adabu hata pale wanapowahudumia watu wengine. Binti huyu amekiri kabisa kwamba yeye ni mzaliwa wa Chato, lakini ametoka sehemu nyingine, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuja kumzika baba yetu. Tunaye hapa msanii maarufu kabisa Doki, lakini jina lake lingine pia atakwambia, mimi namfahamu kwa jina la Doki. Doki, habari za siku na pole sana.
Asante sana, namshukuru Mungu kwa kuwa yote ni mema, hata mabaya au magumu kwake pia ni mema.
Ndio, ndio. Wewe najua pia ni mwana CCM ambaye una mapenzi na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na ninashukuru kwa sababu nimekuona hapa Chato tukiwa wote kumzika mzee wetu. Unadhani Dr. John Pombe Magufuli utamkumbuka kwa yapi? Karibu.
Namkumbuka kwanza kwa ujasiri wake, pili kwa mapenzi ya nchi yake, tatu kwa kupaza sauti kwa ajili ya wanyonge, nne kwa ajili ya kupambana na mafisadi, kupambana na watu ambao wale matajiri walikuwa wakijiona wako juu ya sheria, na pia vile vile kutuaminisha Bahrain hata katika sisi tunaweza, sisi ni matajiri.
Ndio.
Kwa kupitia sisi kodi zetu wananchi wa Tanzania tunaweza tukaendeleza nchi yetu kuliko hata kwenda kwa bek wazungu kuwanyenyekea. Ni mtu ambaye amenifundisha niamini katika wewe, kuamini katika Mungu, kwa sababu alikuwa na hofu na Mungu. Kwa maana sisi tunaweza, si kwenda kuwanyenyekea wazungu. Unajua anayemtumainia mwanadamu na alaniwe. Sasa yeye alituaminisha katika hicho.
Ndio.
Inatia aibu sana utakuta viongozi wengi sana wa Afrika au budget za nchi kwamba huwa walikuwa wanategemea wazungu mpaka misaada itoke kwa nchi zingine.
Ndio.
Lakini baba aliamini katika kodi zetu tunaweza, na kweli ametuonyesha, amebadilisha Tanzania yetu. Tanzania yetu yapendeza tena inang'ara kweli kweli.
Ndio. Doki, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo hapa nchini Tanzania. Kwa namna gani Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiwapa heshima wasanii? Nakumbuka hata wakati wa kampeni nimekuona pale Dodoma, tulikuwa wote pale, lakini kuna wasanii ambao walipata fursa ya kuzunguka naye, lakini pia hata wakati wa msiba kuna wasanii ambao wamejitokeza. Kwa namna gani Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiwaheshimu nyie wasanii wa nchini Tanzania?
Kuheshimu alikuwa akituheshimu kutokana na pia vile vile na mchango wetu sisi wasanii, na pia kama uliona kuna baadhi ya watu aliwaheshimu zaidi, akawavisha mpaka kofia kutambua mchango wao. Na pia vile vile unajua unapokuwa msanii unaelimisha jamii kwa kupitia sanaa yako.
Ndio.
Sasa naye pia alitukubali kwa kupitia hicho.
Ndio.
Kwa hiyo tutamwenzi na tutamkumbuka kwa mengi zaidi.
Ndio. Shukrani sana Doki,
Yes. Na pia alituahidi kwamba atatubadilishia maisha. Sasa tunaamini kijiti alipoachia kwa Mama Samia, anatambua naye mchango wa wasanii, atapita mule mule au zaidi ya mule.
Ndio. Ndio.
Wanawake tunaweza, na mama pia ni jasiri.
Asante sana Doki, nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki kwa sababu nawe umefika Chato kwa
Na pia na mwenzi mzee nilimwandikia kitabu changu hiki hapa.
Uliandika kitabu.
Hiki kipindi toka cha kampeni, mimi na rafiki yangu tuliandika kitabu, yeye mwandishi, mimi niligharamia gharama zote.
Okay. Okay, mapinduzi ya kweli ya Rais Dr.
Lakini
John Pombe Magufuli katika uongozi wa Tanzania. Furaha ya Watanzania ni kuendelea kuongozwa na Mheshimiwa Rais Dr.
yes.
John Pombe Joseph Magufuli. Watanzania wanayajua mema ya rais.
Oh yes, lakini roho iliniuma sana, ambaye huyu ni mwandishi, mawazo yangu na yake, nikatoa gharama zote kukitengeneza hiki kitabu.
Ya, aliandika John Kituleti. Ndio.
Lakini nilisikitika sana, nilipambana sana hiki kitabu mzee akipata.
Ndio. Pole.
Mara ya mwisho nimkabidhi Palamagamba Kabudi.
Ndio.
Sasa sina uhakika kama alikipata au kupata.
Kama ilifika, lakini natumai kwamba ilimfikia. Asante sana Doki, pole sana.
Namwamini. Asante sana.